Baada ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kufungia nyimbo 15 za Bongo Fleva zikiwemo mbili za Diamond Platnumz, Waka pamoja na Hallelujah, msanii huyo ametolea povu taasisi hiyo kwa hatua yao hiyo. Akiongea na Classic 105 ya nchini Kenya, Diamond amefunguka kwamba nyimbo zisifungiwe sababu ya tafsiri ya mtu binafsi, yaani personal interpretation. Ni kitu kinachosikitisha nyimbo za wasanii wa ndani kufungiwa wakati za wasanii wa nje zenye utata zaidi zikiachwa kama kawaida. Diamond Platnumz aliendelea kwa kusema, huwezi kuimba nyimbo za mapenzi usitaje maneno ya kimahaba, ni uongo kwa sababu utakuwa haufikishi ujumbe. Nyimbo kama Waka na Hallelujah ni nyimbo ambazo nilifikiria kufanya kitu ili soko lingine watusikilize. Serikali lazima ielewe, na kinachoumiza zaidi zinaweza zikafungiwa nyimbo zetu zikachezwa za kina Nicki Minaj, so lazima tuangalie. Diamond ameongea hayo kwenye interview na Classic 105 ya nchini Kenya. Endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa ya SamMisago uendelee kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.